Mtazamaji popote ulipo, alasiri njema, ikiwa sasa ni saa 10:01 saa za Afrika ya Mashariki, tukitumai kwamba hujambo. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, tukuarifu na taarifa tunazoendelea kuzifuatilia, zile ambazo tumekuandalia, kando na vile vile kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ili kukuletea taarifa ambazo zinazoendelea kuchipuka sehemu zozote waliko. Karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji, moja kwa moja. Kabla ya taarifa zenyewe, tuanze na vidokezo. Wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta waandamana nje ya mahakama ya juu wakiwataka naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu na Jaji Isaac Lenaola kujiuzulu. Mwanaharakati Okiya Omtatah wasilisha kesi mahakamani kumtaka mbunge Wambugu Ngunjiri kupigwa faini ya shilingi milioni 10 akidai ameharibia jina jaji mkuu. Viongozi wa Jubilee katika eneo la Pwani wasisitiza kuwa hakuna mgawanyiko katika kampeni za kumpigia debe Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Kuna taarifa mbalimbali mtazamaji ambazo tumekuwa tukizifuatilia na tunaanza na ile ya Jaji Mkuu David Maraga. Sasa amesema kuwa idara ya mahakama haitayumbishwa au kubabaishwa na ukosoaji ambao unaotolewa na vile vile kulaani shinikizo na maandamano yaliyoendelea dhidi ya idara ya mahakama kote nchini, saa chache tu baada ya waandamanaji kupiga kambi nje ya majengo ya idara hiyo ya mahakama ya juu. Kwenye kikao muda mfupi tu uliopita, mtazamaji, Maraga akiwa ameandamana na wanachama wengine wa tume ya idara ya mahakama ametoa taarifa yenye makali akirejelea visa anavyosema vina lengo la kudunisha idara ya mahakama humu nchini. Idara hiyo sasa inataka kukomeshwa kwa mwingilio wa idara hiyo, na akisema kuwa ni idara ambayo iko huru yenye kujisimamia na inayostahili heshima, akiwataka ambao wasioridhika na kuwepo kwa idara ya mahakama ya juu kufanya kura ya maamuzi ili kuibatilisha. Vilevile Jaji Maraga kwenye taarifa yake amemkosoa Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet kwa kile ambacho anasema ni kukosa kuchukua hatua licha ya wito kutoka kwao kukomesha vita vinavyohatarisha maafisa katika idara hiyo. Amewataka pia Wakenya kusimama na idara hiyo ili kuhakikisha uhuru wake hautatizwi.
That 4 weeks ago, the Judicial Service Commission addressed Kenyans through a press conference at this very place over the increasing incidents of attacks by various groups of people who were given to making threats and demands intended to interfere with the work of the judiciary. Since the Supreme Court delivered the judgment on the 2017 presidential election petition on 1st of September 2017, these attacks have become even more aggressive, culminating in lengthy and uninterrupted demonstrations right outside the Supreme Court building yesterday and today. Whereas we recognize and respect the rights of citizens to picket as provided in the Constitution, these demonstrations have bordered on violence and are clearly intended to intimidate the judiciary and the individual judges. Further, in a particularly unfortunate incident, yesterday in Kirinyaga County, Honorable Martha Karua was blocked by demonstrators from accessing the Kerugoya Law Courts for the hearing of her petition. This amounts to intimidation of petitioners and shall never be allowed to happen. It is notable and worrying that these attacks are occurring at a time when the judiciary is starting To hear the 339 petitions already filed in various courts. At the same time, individual judges, particularly of the Supreme Court, as well as other judicial officers and staff, have been attacked, threatened, and negatively profiled on social media. Senior political leaders have also threatened the judiciary, promising to cut it to size and teach us a lesson. These attacks are denigrating, demeaning, and degrading, and are meant to intimidate, threaten, and cow the institution and individual churches. Such acts are not only unlawful, but also savage in nature. In view of these unfortunate developments, the Judicial Service Commission would like to state that we unreservedly condemn these mindless acts of aggression against the judiciary and reiterate that if anything happens to the individual judges, staff, or their families, those making these inciting statements will be held personally responsible. The Judicial Service Commission notes with dismay that the Inspector General of Police, who is expected to provide security to all government facilities, has repeatedly ignored calls to act, exposing judicial officers, property, and litigants to danger. The judiciary is an arm of government equal to the executive and the legislature. If leaders are tired of having a strong and independent judiciary, they should call a referendum and abolish it altogether. Before that happens, the judiciary will continue to discharge its mandate in accordance with the Constitution and individual oaths of office. The judiciary has not and will never seek to direct the other arms of government about how to perform their functions. In the same vein, we will not allow anybody to dictate to us how to discharge our mandate as given by the people of Kenya under the Constitution. We want to state that the rule of law must be allowed to prevail at all times. The Judicial Service Commission supports the independence of the judiciary as an institution, as well as the independence of every judge, magistrate or qadhi. We urge all judicial officers to proceed with their work in accordance with their constitutional mandate, without any fear, favor, or bias, and in accordance with the responsibility accorded us by the people of Kenya. All sovereign power belongs to the people. We therefore will never agree to work in accordance with the whims and desires of the executive or parliament. The judiciary, as currently constituted, cannot and shall not guarantee a particular outcome to any individual. We call upon Kenyans of goodwill to stand up for the independence of the judiciary and the rule of law. On our part, we are prepared to pay the ultimate price to protect the Constitution and the rule of law. Thank you very much.
Na mtazamaji, huyo ni rais katika idara ya mahakama Jaji David Maraga hapo akizungumzia ama akilani shutuma ambazo zimeelekezwa sana kwa mahakama ya juu zaidi, na vilevile idara ya mahakama amesema kwamba iko tayari kwa lolote lile ambalo litakalotokea katika ile hali ya kuhakikisha kwamba wanalinda katiba na mkondo wa sheria unachukua mkondo ama sheria inachukua mkondo wake. Hapa tukizungumzia yale masuala ya sheria na namna ambavyo ile kesi ya urais ilivyobatilishwa na baadaye kufuata shutuma ambazo zimekuwa zikielekezwa katika idara hiyo ya mahakama. Hivi sasa basi tunawasiliana mwanahabari mwenzangu ambaye ni Lofty Matambo, amekuwa akifuatilia taarifa hizo kuanzia asubuhi pale wakati kulikuwa ama nyakati za adhuhuri Palipotokea maandamano katika maeneo yale ama majengo ya idara ile ya mahakama, na ni maandamano ambayo yalikuwa yakiendelea mpaka mwendo wa mchana hivi, na hivi sasa pia katika dakika 20 zilizopita tuliweza kuwasiliana vile vile ama kuletea taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja ya Jaji David Maraga akizungumza hapo. Labda Lofty, kwa manufaa ya watazamaji hivi sasa, ni mambo gani zaidi ambayo uliweza kuyasoma na kuyatafsiri kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuanzia leo asubuhi, kuanzia yale maandamano ambayo pia tunaarifiwa kwamba katika sehemu za Nakuru, sehemu za Nyeri pia kulikuwa na maandamano kama haya na hata Eldoret kule. Hapa tutafsiri nini wakati maendeleo kama haya yanaendelea kuchipuka kuanzia leo asubuhi?
Naam, asante sana mwenzangu Manzu, kama ulivyotaja ni kwamba ni kama muda wa saa 4-5 hivi tangu maandamano hayo kuanza, na labda naweza kuarifu kwamba yamesababishwa na maombi mawili yake Derrick Mungu ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa shirika la Angaza Empowerment Network, ambaye ameleta maombi haya kuweza kutaka kumwondoa mamlakani ama katika lile jopo la majaji saba mahakama ya juu Philomena Mbete Mwilu ambaye ndiye naibu rais wa mahakama ya juu pamoja na Isaac Lenaola, kwa mujibu kwamba walikiuka kanuni za mwongozo wa mahakama haswa katika maadili wakati kesi dhidi ya ushindi wake Rais Uhuru Kenyatta ikisikizwa hapa katika mahakama ya juu. Na yaliyotarajiwa ni yalikuwa mengi kutoka kwa tume ya kuajiri na vilevile kutoa huduma kwa mahakama ama kwa majaji, lakini kinyume na yaliyotarajiwa na vyombo vya habari kwamba wangezungumzia iwapo wamepokea na wamekalia maombi haya mawili na kuyangalia kwa namna gani. Kumbuka pia kuna ombi la tatu Manzu ambalo lilitolewa siku 4 zilizopita naye mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu, lakini hilo halikuzungumziwa. Maombi haya mawili ya Derrick Mungu hayakuzungumziwa. Na kama tulivyoona taarifa na jinsi ulivyodokeza pia na kutathmini ni kwamba amezungumzia tu Jaji Mkuu huyu David Maraga maswala ya kwamba wapate uhuru wao, na asiyetaka uhuru wao ama asiyetaka uhuru wa mahakama, basi wale wanasiasa wakubwa wakubwa aliowataja kwamba wana nguvu za kuweza kushinikiza na kuweza kuwaleta waandamanaji na wafuasi wao, basi wapeleke waandamanaji hawa katika kupiga kura ya maoni ili waweze kuona ni namna gani wataondoa kipenge hiki labda cha mahakama huru. Na zaidi ni kwamba kumetoka tetesi na vile vile matamshi mbalimbali Manzu.
Lofty, kidogo Lofty, kama unanipata.
Naam.
Naam, kidogo naarifiwa ni kukatize, tutarudi kwako baadaye, maanake kuna matukio mengine ambayo tunaendelea kupokea kwenye chumba chetu cha habari kuhusiana na matukio mbalimbali yanayoendelea, na ni kwamba NASA hivi sasa wanahutubia wanahabari pia kuhusiana na matukio tunaendelea kufuatilia, mtazamaji, kwenye siasa ambayo inaendelea hivi sasa. Labda moja kwa moja tuende kwa kiongozi wa NASA. Naam, kumradhi mtazamaji, naarifiwa wamemaliza mkutano huo, lakini tutaungana na mwanahabari mwenzangu pia vile vile kutuarifu na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mkutano huo wa wanahabari unaoendelea. Nadhani Lofty bado hatuja kupoteza kaka, labda nikupe fursa tu uendelee tu kutuarifu na yale ambayo umeweza kupokea kutokamana na taarifa ambayo tumekuwa tukizifuatilia tangu nyakati za asubuhi.
Naam, shukran sana Manzu, nilikuwa na kuarifu kwamba nyaraka tulizozipokea muda kama saa moja iliyopita hivi kutoka kwa karani wa mahakama Ann Amadi ni kwamba tayari washapokea yale maombi matatu ya kutaka kuanzisha kesi hizi za kutaka kuwabandua mamlakani Jaji Mkuu David Maraga pamoja na Philomena Mbete Mwilu na Isaac Lenaola ambazo tumezipokea katika chumba chetu cha habari, na tukiwa hapa kwamba sajili imeweza kusajili kesi zile tatu ama maombi yale matatu. Kwa hivyo tulitaraji tupatiwe mwelekeo wa je, kesi hizi zina mshiko ambao ungehitajika, kwa maana kumetokezea kipengee cha kwamba je, ithibati hii huyu bwana Derrick Mungu alitoa wapi? Je, ni katika kampuni ipi ya mawasiliano? Je, kunao hakikisho ama kuna hakikisho kwamba ni kweli walikuwa na mawasiliano hawa majaji wawili na hawa waliotajwa Amos Wako, James Orengo pamoja na wengine ambao kama Steven Mwenesi wa LSK ambao wanasemekana kuwasiliana wakati kesi zikiendelea. Ithibati hizo ndo bado tutarajia kwamba zitoke ama tupatiwe mwelekeo wa kesi hii. Lakini ninaye hapa Manzu, labda kabla ya kuregesha kwako, ambaye ni Sango Maewa. Sango Maewa ndiye mwenyekiti wa muungano Waajiriwa wa mahakama ambao pia wamekuwa mstari wa mbele kuweza kukashifu maandamano haya, akidai kwamba huenda yakawa yameandaliwa na wanasiasa punde tu ombi hili la kuweza kuleta kesi hii lilipoletwa na waandamanaji wakajitokeza. Kwa hivyo kuna maswali mengi, pengine nitamuuliza mawili matatu kwa nini wanaweza kupinga ombi hili. Bwana Sango, pengine utuelezee mbona msimamo wenu hadi sasa ni kwamba hamfurahishwi na yanayoendelea hadi sasa kule nje? Bado waandamanaji wapo japo wametawanywa, lakini hawaja kwenda mbali.
Hawa waandamanaji kwanza, ingekuwa serikali inataka kuwatawanya, hawangekuwa hapa hivi sasa, kwa sababu mara nyingi tumeona serikali isipotaka maandamano, waandamanaji wenyewe hawawezi fika hapa. Maandamano haya yamepangwa, kwa sababu kama angekuwa hayajapangwa, yale mabango hayakuandikwa kwa kalamu, si mtu aliyetoka kwa nyumba yake na kuandika bango na kuleta. Haya ni pesa zimetumika, wakahakikisha mipango mizuri imefanywa, watu hawa wakabebwa kutoka walikobebwa na kuletwa hapa.
Na mmoja atasema kwamba hawa waandamanaji wako na uhuru wa kuweza kuandamana kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa nini unapinga kwa kinywa kipana namna hiyo?
Hatuwezi sema hawana haki, wana haki kikatiba, lakini pia hiyo hiyo katiba ndio inayotupatia pia sisi watu tunaofanya katika idara ya mahakama kuwa na haki ya kufanya kazi. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye ana mamlaka kushinda katiba. Katiba ndiyo sheria ile kuu kwa nchi hii, na uamuzi wakati unapotolewa na majaji wale wa mahakama ya juu ama mahakama yote ile, si uamuzi wa wale majaji, ni uamuzi wa Wakenya, kwa sababu wao wamepewa nguvu na mamlaka na katiba ya Kenya. Kwa hivyo hawa waandamanaji waliowatuma ndio wanaweza wakawaondoa pale.
Na madai ya Eric Mungu kuweza kutaka kuwafungulia mashtaka majaji wawili Philomena Mwilu pamoja na Isaac Lenaola wayaonaje? Maana hajatathminiwa. Mbona una wakashifu waandamanaji na madai bado yapo? Wewe umeangalia, je, kuna ukweli ama msimamo wako na maoni yako ni yapi?
Swali ni kwamba hayo malalamishi yalipokuwa yanaletwa, yalikuwa yanaletwa kama waandamanaji pia wanaambiwa twendeni tuyapeleke kwa gazeti, yatoke kwa gazeti, tukimaliza twendeni kule tutengeneze mabango, tuende kule tukiwa tayari na nyimbo zetu.
Naam. Naam.
Kwanza nitakwambia hivi, yale madai yaliyoletwa hapa yatafanyiwa uchunguzi na uamuzi utatolewa.
Naam.
Uzuri wa mahakama, idara ya mahakama na pia idara ya kusajili watu mahakamani, yani Judicial Service Commission ya huduma za mahakama itachunguza yale madai na naamini watatoa uamuzi.
Naam.
Kwa sasa singependa kusema kwa sababu mimi mwenyewe sijayapitia.
Naam.
Si madai ambayo dakika moja unaangalia na unasema huu ni ukweli, haya na haya yamefanyika.
Naam.
Hatujui, kwa sababu kile tunachoona kila siku wanasiasa wanasimama katika mikutano yao ya siasa wakikashifu idara ya mahakama, kumaanisha ule uhuru ambao uko katika idara tofauti tofauti, hawa wanasiasa hawataki, hawapendi. Kama wanaweza kuwa na uwezo wa kwamba kila kitu kifanyike vile wanavyotaka, hivyo ndivyo wangependa. Lakini nasi kama idara ya mahakama, kile tunachoomba ni kwamba tafadhali wasitishie maisha wenzetu, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi kama wafanyikazi wowote wengine. Utashangaa kwa nini karani ambaye anafanya katika ofisi hapa, namba yake ya simu, namba yake ya email zitolewe, ndio watu waweze kumuona, picha yake pia iwekwe, ndio Wakenya waweze kumuona, wale ambao hawafurahii. Na saa hizo amewekewa madai ambayo tunajua si madai ya ukweli. Kama ni madai ya ukweli yaletwe hapa, lakini yanapelekwa katika mitandao ya kijamii. Watu hawa wanaishi tu wenzetu. Sisi kile tunachoomba kwa sasa ni ulinzi mkali kwa kila mtu anayefanya katika idara ya mahakama, kuanzia yule anayefagia mpaka yule jaji wa juu.
Naam.
Ikiwezekana, kama serikali haiwezi katupatia ulinzi kwa kila mtu, basi Wakenya wenyewe watulinde, kwa sababu sisi tunafanyia kazi Wakenya, hatufanyii mwanasiasa, hatufanyii tajiri, ama tuwafanyia Wakenya wote.
Naam, naam. Aha. Naam. Naam.
Ndio.
Shukran sana.
Asante sana. Huyo ni Sango Maeo ambaye ndiye mwenyekiti wa muungano wa wafanyikazi wa mahakama wakiwemo majaji na vile vile mahakimu. Kwa hivyo bila shaka ni minong'ono ambayo inatoka kutoka kwa wafanyikazi wa mahakama ikiwa inaoana na taarifa ya Jaji Mkuu Manzu. Hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba bado kuna vilipuzi vya vitoza machozi ambavyo vinasikika kuendelea kuwatapanya wale waandamanaji ambao wametawanyika katika jiji hili la Nairobi. Manzu.
Naam, asante sana kaka Lofty Matambo kwa taarifa hiyo. Tumekuwa naye kuanzia nyakati za mchana pale ukituarifu na kinachoendelea hasa kuanzia yale maandamano nje ya majengo ya mahakama ya juu hadi baada ya taarifa kutolewa kutoka kwa rais wa idara ya mahakama ambaye ni Jaji David Maraga, ambaye amelaani vikali shutuma zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa kuelekezwa katika idara ya mahakama, na ameendelea kusema kwamba idara ya mahakama iko tayari kwa lolote lile katika ile hali ya kulinda katiba na kuhakikisha kwamba ule mkondo wa sheria unafuatwa vyema kabisa. Asante sana Lofty Matambo kutoka nje ya majengo ya mahakama ya juu. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, hapo awali kulikuwa na mkutano uliokuwa ukifanywa na viongozi wa NASA ama muungano wa NASA katika makao yao makuu hapa jijini Nairobi. Moja kwa moja basi ili kuarifiwa kilichokuwa kikiendelea katika maeneo yale, naungana na mwanahabari mwenzangu ambaye anaangazia sana masuala ya siasa, Jeff Kirui. Labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, labda cha mno hasa kwenye mkutano huu ambao ulikuwa mumeitiwa wanahabari, kulikuwa kunazungumziwa nini? Ni ujumbe gani umetoka?
Naam, asante sana Manzu. Dakika chache zilizopita tuliweza kumwona vinara wa muungano wa NASA ambaye ni Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka wakiweza kuhutubia wanahabari, lakini wamesema kwamba hotuba waliokuwa nayo ilikuwa inalingana na iwapo tume ya mahakama ama JSC ingeweza kutoa hotuba yake ama ule uamuzi wake wa kina ambao ulikuwa unatarajiwa hii leo. Hivyo basi kumaanisha kwamba tume hiyo haikuweza kutoa uamuzi huo wa kina. Hivyo basi wanasema kwamba ni hadi pale uamuzi utakapotolewa ndiposa wataweza kuhutubia wananchi na wafuasi wao kwa jumla kuhusiana na uamuzi huo, kumaanisha kwamba vigezo ambavyo wanaweza ama wangeweza kuzungumzia hii leo ilikuwa inatokana na hotuba hiyo ambayo ilikuwa inatarajiwa hii leo. Lakini kando na hayo ni kwamba waliweza kukutana na muungano wa mawakili ama wa mawakili kutoka bara Afrika ambao walikuwa Afrika ya Mashariki ambao walikuwa wameweza kufika hapa kutoa tu mwelekeo na pia kutoa mawaidha kuhusiana na jinsi uchaguzi humu nchini ulivyofanyika, uchaguzi uliokuwa ulifutiliwa mbali na mahakama ya juu. Pia waliweza kuandaa mkutano na waangalizi kutoka bara Ulaya ama EU kuhusiana na, kumbuka kwamba hoja ilikuwa imetolewa hapo awali kwamba hawakuweza kutekeleza wajibu wao kwenye uchaguzi uliokamilika wa Agosti 8, na ilikuwa tu ni mkutano kuhakikisha kwamba wale waangalizi wataendelea na shughuli zao na kuweza kutoa tu hoja kwao kwamba muungano wa NASA bado unawategemea kuweza kuendeleza shughuli zao kwenye uangalizi wa uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi wa Oktoba. Na Manzu, pia kuna masala mengine ambayo yameibuka kuhusiana na mikutano ya NASA. Kumbuka kwamba kumekuwa na tetezi kuhusiana na uongozi ama wale wabunge watakaochukua uongozi katika bunge la taifa na pia bunge la seneti. Kumbuka kwamba kumekuwa na mvutano kuhusiana na orodha iliyokuwa ikitolewa ambayo ilikuwa inaelekeza kwamba kiongozi wa walio wachache kwenye bunge la taifa alikuwa ametwikwa jukumu hilo ni John Mbadi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM, lakini kumekuwa na tetezi kwamba wale wadau wa upinzani hawajaweza kuwafikia na kuweza kutoa orodha ya wote ambao watakuwa wanasimamia nafasi hizo kwenye bunge la seneti na pia bunge la kitaifa. Hivyo basi hilo ni hoja ambalo tunasubiri kujua hatima yake kutokana na uongozi ama uelekezi utakaotolewa na vinara hao wa vyama vyote ambavyo vinahusishwa ndani ya muungano wa NASA. Manzu.
Asante sana mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui kwa taarifa hiyo fupi. Ni ujumbe huo kutoka upande wa upinzani ambako wameweza kuita wanahabari kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Kumbuka taarifa hizi zinakuarifu na taarifa pindi zinapojiri kutoka wanahabari wenzangu ambao wanaendelea kuzifuatilia. Hivyo basi itakuwa ni bado tunafuatilia pia kutaka kujua kile ambacho kinachojiri katika sehemu ambazo waliko. Kando na hayo, mtazamaji, pia kulikuwa na siku ndefu mapema hii leo hapa jijini Nairobi, hasa katika nje ya majengo ya mahakama ya juu ambako wafuasi wa chama cha Jubilee waliandamana wakitaja majina ya Jaji Isaac Lenaola na naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu. Wakiwa na mabango na vipeperushi, waliimba nyimbo za kukejeli uamuzi wa mahakama ya juu ya kuharamisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Hizi hapa ni baadhi ya picha ya jinsi hali ilivyokuwa majira ya adhuhuri hii leo. Baadaye walitawanywa na maafisa wa polisi ambao walionekana wavumilivu kwa muda mrefu. Mtazamaji, hao ni waandamanaji kutoka chama cha Jubilee mapema nyakati za adhuhuri nje ya majengo ya mahakama ya juu, na ni maandamano ambayo yaliendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Katika kaunti ya Nakuru, maandamano pia yaliweza kuripotiwa huku wakazi wakielezea maoni yao kuhusiana na ripoti dhidi ya naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu na Jaji Isaac Lenaola.
Sema hapa Nakuru, no Uhuru, no peace. Uhuru sio mwizi, Uhuru sio mwizi. Maraga must go, Maraga must go. Oh!
Hatutaki mambo ya PCD, tunataka Uhuru apishwe.
Mwilu na Maraga hawezi sababisha kura milioni 8.5 zipotee. Kwa nini kura zetu hazikuhesabiwa? Kwa nini kura zetu hazikuhesabiwa? Tulikuwa tunataka kura zihesabiwe zionekane tulitupa namna gani.
Mwanaharakati Okiya Omtatah amewasilisha kesi katika mahakama kuu kumtaka mbunge wa Nyeri mjini Wambugu Ngunjiri kuondoa malalamishi yake ya kumtaka jaji mkuu David Maraga kujiondoa afisini kutokana na maamuzi ya kuharamisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti 8. Omtatah amesema kuwa hatua ya Wambugu ni kiubaguzi, kwani msimamo huo haukuwa wa Maraga bali ni ya majaji wote. Kadhalika ameitaka mahakama kumwamrisha Ngunjiri kulipa faini ya shilingi milioni 10 kwa kumharibia Jaji Maraga jina lake. Na mtazamaji, pia naarifiwa na mwelekezi wangu tuliweza kupata taarifa kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambako wakazi katika sehemu ya Eldoret waliandamana vile vile mapema hii leo dhidi ya majaji Isaac Lenaola na Philomena Mwilu kwa madai kwamba walishirikiana na upinzani kufutilia mbali uchaguzi wa urais ama uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi wa kura za Agosti 8. Wakizungumza mjini Eldoret, wakazi hao walisema watashinikiza majaji hao kujiuzulu. Uasin Gishu ni mojawapo ya ngome za siasa ya chama cha Jubilee, ikizingatiwa kuwa naibu wa rais William Ruto anatoka katika maeneo hayo na aliwahi kuwa mbunge wa Eldoret ya Kaskazini kabla ya kupata wadhifa alionao 2013.
Sisi watu wa Uasin Gishu County tumechoka na kotini kila siku. Tunataka Uhuru mwenyewe aapishwe ama sisi tuende maandamano mpaka siku ile taapishwa. Tumechoka na maneno ya Mwilu na maneno ya Naola wa resign kutoka kesho. Kama hataki sisi tu expose, tunataenda ku expose. Kwa sababu aliongea na Orengo na aliongea na Wetangula na tuko na habari waliongea. Sisi hatutaki kusumbuliwa saa wote. Tumechoka.
Maraga, mambo ya Orengo na mambo ya kotini. Sisi kama wakazi wa Uasin Gishu Tunaunga mkono mambo, tunataka Uhuru aapishwe, mambo ya Raila afunge virago na kampuni yake wote, pia Bogis Bondo. Sisi wakaaji wa Uasin Gishu hatutaki mambo mingi.
Barabara kabisa, hizo ndizo kauli zenu mtazamaji. Asanteni sana kufuatilia taarifa hizi, na tunaendelea kukuarifu na taarifa zaidi kupitia Mbiu ya KTN. Na pumua kidogo, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Tuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, endelea kuwa nasi.